Hello, hello, hello. Karibu tena kwenye episodi yetu nyingine, na nikushukuru sana kwa kuendelea kuwa mfuatiliaji mzuri sana wa episodi hizi, na sina shaka kwamba zimeendelea kubadilisha maisha yako, na kadiri ulivyoendelea kushare na wengine, umeendelea pia kupokea mrejesho mbalimbali namna ambavyo na wao pia zimewasaidia. Na leo tunamshukuru Mungu ametupa siku nyingine tena, tukiamini kwamba itakuwa siku nzuri yenye mafanikio na ambayo tutaendelea kupata matokeo makubwa. Na nataka tuangalie somo linalosema the blessings of doing good, au baraka za kufanya mambo mema, baraka za kufanya wema kwa watu wengine, baraka za kuwa mtu mwema. Kuna siku moja nilisikia mahali na nikasoma pia, ambapo kwenye Biblia wanasema let us not grow weary while doing good, for in due season we shall reap if we do not lose heart. Kwamba tuendelee kutenda mema bila kuvunjika moyo, bila kuzimia mioyo yetu, kwa sababu tutakuja kuvuna kwa wakati wake. Tunaishi katika dunia ambayo watu wameanza kuzoea kurudishia uovu kwa uovu. Watu wameanza kuzoea maisha ya visasi. Watu wameanza kuzoea ubinafsi uliopitiliza ambao unamsababisha mtu afanye kitu kitakachompa mwingine madhara bila kuona huruma wala bila kujisikia hatia. Ukiwa katika dunia ya namna hii, maana yake lazima uichunguze dhamira yako, uiangalie, kwa sababu la sivyo itaendelea kuharibika. Na ili uwe mtu ambaye unapata matokeo makubwa kwenye maisha, lazima ujifunze kufanya mema mahali popote utakapokuwepo. Maya Angelou aliwahi kusema kwamba watu wanaweza wakasahau vitu ulivyowafanyia, lakini hawawezi kusahau namna walivyojisikia pale ulipowafanyia. Watu wengi sana wanafikiri pengine impact kubwa inatokana na wewe tu kufanya vitu vikubwa sana, lakini inapofika kwenye swala zima la kufanya mazuri, la kufanya mema kwa wengine, hata ukifanya vitu ambavyo ni vya kawaida, ambavyo vinaonekana pengine havina nguvu sana, kwa hakika vinaweza vikagusa maisha ya watu na vikabadilisha maisha yao kwa ujumla wake. Sasa yako mambo manne ambayo leo ningependa tukumbushane inapofika kwenye swala zima la kufanya mema, ambayo au ukifanya hayo mema kuna baraka zinaambatana na kufanya hayo mema. Kumbuka tunasema the blessings of doing good, baraka zinazotokana na wewe kufanya mambo mazuri au kufanya mambo mema. Cha kwanza ni kwamba, hii fact ya kwanza ambayo unatakiwa uielewe kuhusiana na kutenda mema ni kwamba kuna uwezekano wa kuchoka unapokuwa unatenda mema. Nimeshakutana na watu wengi sana ambao wanasema, unajua mimi nimefanya mema sana kwa huyu mtu, nimemfanyia hiki, nimemfanyia hiki, anaanza kuhesabu, au tangu mwaka jana mimi nimemfanyia jambo fulani. Wakati mwingine unaweza kukuta ni mwenzi wake, mke wake, au pengine ni mume wake, au pengine ni mtoto wake, au pengine ni mzazi wake. Anasema nimemfanyia mengi sana, lakini huyu mtu ana shukrani. Maana yake ni kwamba kufanya mema, it is energy consuming, huwa inaweza ikapunguza nguvu na wakati mwingine inaweza ikakupunguzia hamasa. Kwa maneno marahisi kabisa ni kwamba every time you do good you spend some energy. Kila wakati unapofanya mambo mema kwenye maisha ya mtu mwingine ni kwamba unatumia nguvu fulani, unatumia nishati kutoka kwenye mwili wako. Kwa hiyo unapomsaidia mtu kwenye fedha, unapomsaidia mtu kwa kumpa muda wako, unapomsaidia mtu kwa kutumia nguvu zako, kuna some sort of energy ambayo utakuwa unaipoteza. Kwa hiyo si jambo la ajabu sana kujisikia uchovu kwa kuwa unasaidia watu wengi. Kwa hiyo ni jambo la kawaida, kwa sababu kuna vitu unawekeza. Unaposaidia mtu utawekeza muda, utawekeza nguvu za mwilini kabisa, utawekeza nguvu za akili, unaweza ukawekeza pia fedha. Hivi vyote huwa vinaleta hali fulani ya kujisikia kuchoka. Lakini ujue pia kwamba doing good is not an easy thing, si jambo la kawaida, si jambo jepesi, ni jambo ambalo linahitaji utumie nguvu, linahitaji ujitume, linahitaji udhamirie, hasa katika ulimwengu wa sasa hivi ambapo wakati mwingine unaweza kukuta mtu hana shukrani, au wakati mwingine mtu umemfanyia jambo zuri alafu yeye anakulipa jambo baya. Inamaanisha lazima kuna namna fulani unatakiwa uweze kukubali kwamba si jambo rahisi, na ndio maana tunaambiwa tusichoke, tusiishiwe nguvu tunapotenda mema. Maana yake kuna possibility ya kuchoka, kwa sababu kuna wakati utakuwa unafanya peke yako, tunafanya upande wako. Maana yake lazima kuwe na deliberate effort to do good. Lazima kuwe kuna dhamira, kuna juhudi za makusudi, kuna decision, maamuzi unatakiwa uyafanye kwamba mimi I want to do good. Kwa hiyo cha kwanza, fact number one ni kujua kwamba kutenda wema, kufanya mambo mema kwa watu wengine huwa kunachosha pia. Si jambo rahisi, si jambo ambalo ni jepesi, ni Ndio maana kuna watu wanafanya mema leo, kesho wanaacha. Kuna watu walikuwa wema, unashangaa kesho kutwa unashangaa wamegeuka, wamekuwa watu wa ajabu kabisa. Kwa nini? Kwa sababu unapotenda mema huwa kuna uchovu unakuta, na lazima uelewe jambo hili. Jambo la pili ambayo ni fact namba 2 unatakiwa kuelewa katika kutenda mema ni kwamba every good seed, every good deed is a seed to your future. Maanake ni kwamba unapotenda mema haufanyi tu jambo ambalo litapita. No way. Unafanya jambo ambalo unapanda mbegu kwa ajili ya kesho yako. Kwa maneno mengine, there is no good deed that will be wasted in your life. Chochote ambacho unakifanya sasa hivi ni mbegu ambayo unaipanda kwa ajili ya maisha yako, ni mbegu ambayo unaipanda kwa ajili ya watoto wako. Kwa maneno mengine, ndio maana sio kila wakati ambapo utatenda mema leo na utategemea kupata leo. Hapana, mbegu hata wakulima wanafahamu kwamba ukipanda leo huwezi ukatarajia kuvuna leo leo. Kuna mbegu zingine zitachukua miaka, mbegu zingine zitachukua miezi, mbegu zingine zitachukua wiki. Ukipanda mchicha siku 21 utavuna, lakini ukipanda mahindi utahitaji muda mrefu zaidi. Kuna wakati nilikuwa nasoma juu ya Chinese bamboo ambayo inachukua zaidi ya miaka 5. Kwa hiyo maana yake inategemea umepanda nini ili uje kuvuna nini. Lakini unachotakiwa kujua ni kwamba hakuna tendo la wema linalopotea. Hata kama hujalipwa leo, hata kama hulioni leo, kinachotokea ni nini? Ni mbegu ambayo unakuwa umeipanda kwenye maisha yako. Na hiyo inatupeleka kwenye fact namba 3 kwamba there will be a time for harvest. Kutakuwa kuna muda wa wewe kuvuna ulichopanda. Ndio maana pale mwanzoni nilipokuwa nimekoti ile mstari nikasema kwamba nasema tusichoke kutenda mema, tusichoke, kwa maana kwa wakati wake, in due season we shall reap if we do not lose heart. Kwa maneno mengine, kama ulishawahi kutenda mema, hutakiwi kuchoka, kwa sababu ukichoka njiani ukasema mbona ule wema niliofanya siuoni tena, mbona wale watoto niliosomesha sioni faida yake tena, mbona huyu mtu ambaye nilimsamehe sioni faida yake, mbona huyu nilimpa nguo, mbona huyu nilimsaidia pesa ya chakula, mbona mimi hakuna nilichopata. Anasema don't lose heart, kwa sababu uki lose heart unaharibu mavuno yako. Kwa maneno mengine, kuna mavuno yanakuja na kuna siku utavuna. Sasa unachotakiwa kuelewa ni kwamba siku zote, kumbuka hii principle, mbegu huwa ni moja, lakini mavuno huwa ni mengi zaidi ya ile mbegu. Kwa maneno mengine, hakuna anayepanda mbegu akavuna kwa idadi ya ile mbegu, haiwezekani. Kwa sababu kama umepanda indi moja, punje moja ya indi ikaota mmea wa muhindi, lazima itazaa mahindi zaidi ya moja na yatakuwa na punje nyingi kuliko zile ambazo umezipanda. Kwa maneno mengine, siku zote mavuno yanakuwa ni mengi na makubwa kuliko kitu ambacho ulikipanda kama mbegu. Ndio maana ukianza kuvuna, utaanza kuvuna kwa ajili ya watoto wako, utaanza kuvuna kwa ajili ya kesho yako. Kwa maneno mengine, baraka nyingi, fursa nyingi unazozipanda katika umri wako wa ujana, katika umri wako mdogo, ndizo ambazo baadaye unakuja kuzivuna katika utu uzima au katika uzee. Ndio maana Waswahili wanamsema, wanasemaga fainali uzeeni. Kwa maneno mengine, kile ulichokipanda wakati ukiwa bado kijana mdogo ndicho ambacho unakuja kukivuna pale baadaye, kwa sababu apandacho mtu ndicho atakachovuna. Anasema Mungu huwa hadhihakiwi. Kwa maneno mengine, ukipanda wema unatarajia mema. Ndio maana leo kuna watu ambao wanavuna matendo mema ya wazazi wao. Kuna watu wakitajwa majina yao kwenye ofisi yoyote ile wanasikilizwa. Kuna mtu akisikia tu unaitwa jina fulani anasema, ah, wewe ni mtoto wa fulani? Sema ndio. Sema, ah, mkaa hapo. Huyu mzee alinisaidia sana, huyu mama alinisaidia sana. Kwa anavuna matunda ya yule ambaye alitangulia mbele yake. Kuna watu hata wanaomba kazi wakati mwingine. Kuna siku moja nilikutana na kiongozi mmoja mkubwa sana, akawa ananisimulia historia, ananiambia yeye baba yake alishawahi kumsaidia mtu ambaye alikuwa kazini wakati huo. Baba yake alikuwa ni bosi. Huyu kijana akawa amekuja kupata kazi, lakini mara tu baada ya kupata kazi, akawa wakati huo alikuwa ameapply kwenda kusoma nje nchi, akawa ameitwa, amepata nafasi ya kwenda kusoma nje nchi. Kanuni za kazi zilikuwa haziruhusu, lakini yule kijana akaenda kwa yule baba akamuomba sana, akamsihi, akamwambia nafasi ni golden chance nimepata kusoma, naomba tu ni rehemu, naomba unisaidie, nikirudi nitafanya kazi kwenye kampuni kwa miaka mingi kadiri utakavyotaka. Wengine wakakataa, lakini yule baba ambaye alikuwa ni bosi mkuu HR alikataa, lakini yule baba akasema hapana, mimi naomba nikuamini kwa maneno yako, nikijua kwamba utaenda na kurudi. Na yule kijana akarudi.
Alivyorudi nchini baadaye, yule baba alifariki, na alivyofariki alikuwa ameacha watoto wake, mmoja alikuwa wa kiume na mwingine alikuwa wa kike. Yule wa kiume ndiye alikuwa anazungumza naye wakati huo. Akaniambia sasa yule mdogo wake wa kike akawa ameapply kazi kwenye kampuni mojawapo. Alivyoapply ile kazi, kumbe bosi wa ile kampuni kwa wakati huo ni yule kijana ambaye aliruhusiwa kwenda kusoma na mama marehemu baba yake. Kwa hiyo yule bosi alivyokuwa anachambua zile CV, aliviona lile jina akajiuliza akasema, hili jina ndio yule mzee watoto wake au vipi? Ikabidi pale aone kuna refari wameandikwa, na mmoja wa refari alikuwa ni huyu jamaa ambaye ninaongea nao wakati ule, huyu kiongozi. Kwa akasema kiongozi akaniambia, nikapokea simu kutoka kwa mtu fulani, akaniambia bwana wewe ndio fulani? Sema ndio. Akasema kuna mtu hapa anaitwa fulani fulani, mna uhusiano naye? Akasema huyu ni ndugu yangu. Akasema ina maana baba yenu ni mmoja yule yule? Akasema ndio. Akasema aisee, sina haja ya kuhangaika tena, hii kazi lazima nimsaidie aipate, kwa sababu mzee wake au mzee wenu alinisaidia sana. Maana yake ni nini? Mema aliyotenda baba kwa miaka mingi yameleta matunda na matokeo. Maana yake for every seed, for every good thing you do today, there's a day, there's a time for your harvest. Lakini jambo la nne na la mwisho ambalo unatakiwa ulifahamu ni kwamba there's a possibility of stopping on the way, kwamba kuna watu ambao wanaanza kuwa wema lakini baadaye wanakuwa ni wabaya. Nimeshakutana na watu ambao mioyo yao imegeuka kwa sababu walifanya mema alafu wao wakalipiziwa mabaya. Walifanya mema wakasalitiwa kwenye wema wao. Walifanya mema wakakandamizwa kwa wema wao. Unachotakiwa kujua ni kwamba mavuno ni kwa ajili ya wale watu ambao watafanya kwa mwendelezo. They will do good consistently. They will commit themselves doing good. Hawataacha kufanya kwa sababu watu hawaoni. Hawataacha kufanya kwa sababu watu wanawadharau. Unajua, moja ya kitu ambacho unatakiwa kujifunza ni kwamba the hardest time of your life is when you have to keep on doing when no one is clapping. Wakati hakuna mtu anayekupigia makofi, lakini unatakiwa uendelee kufanya. Hebu imagine ofisini unajitoa, unafanya kazi kwa bidii, unawahi, unadeliver kazi zako vizuri, you go extra mile, lakini hakuna mtu anayekusifia. Bosi yuko kimya, marafiki zako wako kimya, colleagues zako ofisini wako kimya, au nyumbani una mwenzi wako, unajitahidi kufanya vitu vingi vya kumuonyesha unampenda, unajitoa, unamnunulia na zawadi wakati mwingine, unamfanyia mambo mazuri, alafu unashangaa hakuna kitu ambacho yeye anakifanya. Wakati mwingine moyo unachoka, kama nilivyotangulia kusema, unajisikia kama vile uishie njiani. Sasa ukiishia njiani, tafsiri yake ni nini? Tafsiri yake ni kwamba unazuia mfululizo wa kulipwa. Ndio maana kila wakati unapotenda mema, focus yako haitakiwi unatenda mema ili upate kutoka kwa yule mtu. Hapana, unatenda mema ili Mungu akulipe. Na kwa taarifa yako, kuna kitu lazima ukikumbuke. Moja ni kwamba sio yule unayemtendea mema lazima yeye ndo akulipe kwa kutendea mema. Kuna wakati mwingine utamtendea mema mtu mmoja, Mungu atakulipa kupitia mtu mwingine kabisa tofauti na yule. Lakini cha pili, sio lazima aina ile ile ya wema uliyoifanya ndio ulipwe. Wakati mwingine unaweza ukatenda wema wa kumsaidia mtu kumpeleka hospitali, lakini yeye akakuja kukusaidia kumsaidia mtoto wako kupata kazi. Inamaanisha aina ya wema unaoutenda unaweza ukaleta matokeo kwa namna nyingine ya wema ambao hukuweza kutarajia. Kikubwa cha kujua ni kwamba there is a blessing in doing good. Kwa nini sio mmoja wa watu ambao leo uta practice kufanya jambo jema? Angalia, kuna maeneo mengi unapita. Ukifika ofisini kwako leo, fanya jambo jema kwa mtu mwenzako ulioko naye ofisini kwa kolegi wako. Fanya jambo jema kwa yule mlinzi pale ambao unamkuta amekaa getini. Fanya jambo jema kwa yule mtu ambaye ni mfagizi pale ofisini anadharaulika. Fanya jambo jema kwa waiter ambaye unakutana naye kwenye restaurant. Fanya kitu chema kwa ajili ya konda ambaye yuko pale unapanda kwenye dada lake. Fanya kitu chema kwa mtu fulani. Kadiri unavyofanya jambo jema, unakuwa unapanda mbegu kwa ajili ya kusaidia maisha yako ya sasa, maisha yako ya baadaye, lakini pia that's the way you secure your future and the future of your children. Kumbuka siku zote hakuna aliyewahi kuwa mtenda mema akawa amepoteza. Hata pale alipoonekana kwamba amepoteza, alipoonekana kwamba hajithamini, alipoonekana kwamba yeye si kitu, lakini baadaye watu walikuja kuelewa kwamba wema wake ulikuja kuleta malipo. Na leo ningependa kukupa changamoto, kabla siku haijaisha, tafuta mtu wa kumtendea mema. Tena ili umefanya vizuri, usimtafute mtu ambaye unajua ukimtendea atakulipa. No, tafuta mtu ambaye unajua ukimtendea hana uwezo wa kukulipa au hata kulipa kabisa. Mfanyie mtu wa namna hiyo. Jifunze moyo wako kutenda mema, kwa sababu ni mbegu unayoipanda, na usichoke. Usiache kufanya mema kwa sababu ya mtu mmoja aliyedharau wema wako au aliyeutumia wema wako vibaya.
Unayo nafasi ya kugusa maisha ya watu kupitia wema wako. Usisahau kwamba unao wajibu. Njia mojawapo ya kutenda wema ni kushare hiki ulichojifunza na mtu mwingine. Mtumie mtu mmoja link, itakuwa ni njia pia ya kumuonyesha kwamba unampenda, ili na yeye pia aendelee kujifunza kupitia haya ambayo tumeendelea kujifunza hapa leo. Kumbuka zipo kozi zangu ambazo unaweza ukajifunza na zikakusaidia sana sana. Zimewasaidia watu wengi na zimebadilisha maisha yao. Mojawapo ni ile ambayo inaitwa Exclusive Mentorship Program, ambapo ninapata nafasi ya kukuongoza na kukuonyesha mambo ya msingi na muhimu ya kipekee sana ambayo hayapatikani mahali pengine isipokuwa kupitia hiyo course. Unaweza ukapiga simu nambari 0749 741 923, 0749 741 923, na mimi nitafurahi nikiwa na wewe na nikupata muda wa kukuongoza na kukumenta kwa siku 60 za pamoja kwa njia online, ili uwe sehemu ya wale watu ambao wanafaidika kwa ukaribu sana na vile ambavyo ninawafundisha. Tukutane tena wakati ujao ili tujifunze zaidi namna bora ya kuboresha maisha yetu. See you at the top. Top. Top.